Kwa nini mkono wangu unakataa kazi? Kwa nini mguu wangu unahisi kama si wangu? Hii ganzi ni ya nini? Najua unadhani ni jambo dogo, lakini ukweli ni huu: mimi nazungumza nawe kwa lugha ya ganzi. Unamaanisha ganzi inaweza kuwa ishara? Ndiyo, wakati mwingine ni kwa sababu umekaa vibaya au baridi kali imekugusa, lakini mara nyingine ni dalili ya matatizo makubwa ndani yangu. Kama matatizo gani? Kisukari kikiharibu mishipa ya fahamu, shinikizo la damu na mishipa kuziba, upungufu wa vitamini muhimu kama B12, na kubwa zaidi, kiharusi kinachoweza kukupelekea kupooza mwili mzima. Na nikikupa ishara kali zaidi, uso kupooza upande mmoja, mkono kushindwa kunyanyuka, au maneno kutoka kwa shida, usisubiri hata sekunde. Hapo nalia kwa sauti kubwa, nenda hospitali sasa hivi. Basi nifanye nini ni kuepuke ganzi na kupooza mwili? Fanya mazoezi kila siku ili damu itembee vizuri. Kula vyakula vyenye mboga, matunda na vitamini B. Punguza sukari na mafuta mabaya. Angalia afya yako mara kwa mara. Sukari.